Tabora, karibu Toronto.
Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Tabora aliyekasimiwa mamlaka ya ziada Joviti Kato baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote mbili. Hakimu Kato alisema kwa kutumia mamlaka aliyopewa na kwa kutumia kifungu namba 300 kifungu kidogo cha kwanza anabadilisha shtaka la mauaji na kuwa kosa dogo la kuua bila kukusudia. Kifungu hicho sheria ya makosa ya jinai kinaeleza kuwa wakati mtu anashtakiwa na kosa na maelezo yanathibitisha kwa kupunguza kosa na kuwa kosa dogo, anaweza kutiwa hatiani kwa kosa hilo dogo japokuwa hakushtakiwa na kosa hilo, ambapo washtakiwa wa kesi hiyo ya mauaji ni Mlisho Ramadhani na mwanaye Ramadhani Mlisho, wakazi wa eneo la Kidatu, kata ya Kiloleni, manispaa ya Tabora. Mara baada ya kubadili hati ya mashtaka, hakimu Kato aliwatia hatiani washtakiwa wote kwa kosa dogo la kuua bila kukusudia, ndipo akawahukumu kifungo cha miezi 12 nje ya gereza, ambapo aliwataka wawe wanafanya usafi eneo la mahakama. Akichambua maelezo ya mashahidi wa kesi hiyo, hakimu Kato alisema kuwa mahakama imejiridhisha kwamba Hussein Ibrahim ambaye kwa sasa ni marehemu ndiye aliyejisababishia kifo chake kutokana na kuanzisha vurugu na kuwatolea matusi washtakiwa. Awali upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Robert Kamwembe ulidai kuwa Aprili 14, 2020 usiku washtakiwa walimshambulia Hussein Ibrahim na kumsababishia majeraha na alifariki kesho yake muda mfupi baada ya kufikishwa hospitali ya Kitete. Akisoma hukumu hii, hakimu Kato amesema mahakama haina haja ya kujaza magereza na kwa kuzingatia utetezi wao kwamba miaka 2 waliokaa mahabusu imekuwa funzo kwao, watatumikia kifungo cha miezi 12 nje ya gereza. Kesho nao ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.